Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha la kuvunjiwa heshima. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimia tena kupitia jina la Yesu Kristo na kuletea somo la safari, maisha ya safari ya ndoa. Kama tunavyoendelea siku zote, huu ni mwendelezo wa masomo mbalimbali na hili sasa ni somo la 12. Mungu akupe kibali cha kuelewa yale ninayoyazungumza. Mungu akupe neema ya kunielewa kama vile ambavyo Roho Mtakatifu amenisemesha, nami nimepata kibali cha kuelewa kile anachotaka nipate kukisema mbele zako. Nami nitakuwa mwaminifu kukueleza yale ambayo yanakupasa kuyafanya ili ndoa yako ipate kupona. Biblia inatuambia wale wanaojidhania kwamba wamesimama waangalie wasianguke. Hivyo kama ndoa yako unadhani kwamba iko vizuri, usichokoze. Endeleza amani na furaha iliyopo katika ndoa hiyo, kwa sababu katika wakati huu watu wanashindwa wanakosa cha kushika, maana ndoa zao zipo hatarini na ndoa zao wakati fulani zinaharibika, hawana amani, hawana raha kabisa, kwa kuwa Ibilisi ameshakamata ndoa zao. Kwa hiyo Mungu akujalie sana sana, endeleza furaha, endeleza upendano, endeleza amani, usilete fujo katika ndoa yako, kwa sababu hapo ndipo penye furaha zote. Pengine hata unasali au husali, lakini ninachotaka ni kwamba ndoa yako ipate kupona. Na ukipona kwenye eneo hilo, pengine ni rahisi sana kuendeleza furaha na kuona ukuu wa Mungu unavyokuwa katika maisha yako. Mungu alianzisha ndoa kwanza. Alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alimpa na ndoa moja kwa moja. Kwa hiyo ndoa ya kwanza kufungwa ilikuwa ni ile ambayo ilifungwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa hivi hivi tu, aliumbwa akapewa na ndoa. Kwa hiyo katika kupewa ndoa, ndio tuseme zawadi ya kwanza ambayo Adamu alipewa baada ya kupewa bustani yote na baada ya kupewa wanyama wote ili awatawale. Lakini zawadi ambayo ni ya pekee sana ambayo mwanadamu alipewa ndiyo kupewa mke na ndiyo kupewa mume. Kwa hiyo tuseme kwamba ndio maana Biblia inatuambia katika mambo mbalimbali mwanadamu anaweza kupata urithi kutoka kwa baba au kwa mjomba, lakini mke mwema tu ndiye hutoka kwa Bwana. Mke mwema hutoka kwa Bwana. Mwandishi wa kitabu cha Mithali alisema, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Unayenisikiliza hewani ni Mchungaji Jonam Msangawale. Ukitaka kunipata kwa YouTube basi unaweza kaandika Mchungaji Jonam ukapata mafundisho yangu hapo. Lakini pia ukitaka kupata kwa Facebook unaweza kaandika Safari ya Ndoa Mchungaji Jonam Msangawale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaweka humo ili kusudi wale ambao sio rahisi kutusikiliza kwa redio ili wapate kutusikiliza kwa njia ya mitandao mingine, maana hiyo mitandao ni ya kidunia zaidi. Kwa hiyo Mungu akujalie, na pia naomba unaposikiliza somo hili unaweza kusubscribe na kulike pamoja na kucomment ili pia kutiana moyo na pia kuendeleza safari hii. Lakini kumbuka tunapatikana kwa simu kama unataka kutoa maoni, namba 0768 311 882, 0768311882. Pia kwa namba hiyo hiyo unaweza kuagiza labda pengine vitabu vya ndoa, vitabu vya mafundisho mbalimbali ya kiroho nilivyoviandika, alafu au kauliza swali au kanipa maoni mbalimbali mengine. Mungu akujalie. Karibu tuendelee na somo letu. Nilikuwa nikijiuliza sana sababu za watu wengi kujikuta wameingia kwenye zinaa, yani kuzini, yani uzinzi. Nikajiuliza sana, lakini katika utafiti wangu nimegundua chanzo mojawapo, sio kwamba hicho tu, lakini kuna chanzo mojawapo ambacho nimekigundua kwamba kinaweza ikawa kisababishi kikuu kwamba wanandoa wanatoka nje. Sababu mojawapo ni kwamba watu wamekosa matumaini, wamekosa yale walioyatarajia kwenye ndoa zao, na kisha wakawa Hawawezi kuendelea na ndoa zao kwa furaha. Hebu tuchunguze kwa umakini juu ya mstari huu ambao unapatikana Mithali sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari ule ule wa kwanza. Maneno yanasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa maana hiyo, kubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe ni kufanya yale mambo ambayo yanaweza kuifanya nyumba yake iwe hatarini. Yaani kusukuma upendo, kusukuma utii, kuondolea mbali ndio kubomoa nyumba yako mwenyewe. Tunajua Biblia mara nyingi katika swala la ndoa inamlenga sana mwanamke. Kumbe huenda ndoa yoyote ambayo iko salama, imetulia, basi ni mwanamke ametulia kwenye ndoa hii. Nataka nirudie kauli hiyo kidogo, pengine unaweza kunielewa. Naonekana mwanamume sio kwamba ndiye anaweza kasababisha ndoa sana iwe nzuri mara nyingi, lakini mara nyingi ndoa nyingi zilizo nzuri, zilizokuwa za kufurahisha ni wakati mwanamke ameyasoma mahitaji ya mwanamume vizuri, alafu akawa mtiifu. Mwanamume yeyote, hakuna mwanamume ambaye anaweza kawa na matata mbele ya mwanamke ambaye ni mtiifu. Wanawake, naomba mnisikilize. Hakuna mwanamume yeyote ambaye anaweza kuwa na matata, hata kama angekuwa na matata vipi, lakini akiwa amekutana na mwanamke mtiifu anayemsoma, anayejua kumteka akili yake, basi kwa vyote vile hiyo nyumba itakaa vizuri. Sina maana kwamba kila mwanamke ambaye ndoa yake inasumbua ni yeye amesababisha. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa asilimia kubwa lazima tuache asilimia chache za wale wengine ambao mwanaume ndiye mpumbavu. Sasa hata mwanamke angekuweje, lakini unakuta hafugiki. Sasa wanaume wa namna hiyo wanasumbua sana. Ila ndoa nyingi ambazo wanawake wangejitahidi kumsoma mume wake vizuri na kusoma akili yake na kujua mahitaji yake na hasa kuwa mtiifu kibibilia, tunajua kabisa huyo ndio mwanamke mke mwema. Mke mwema ni yule ambaye, au mwenye hekima na akili, ni yule anayemtii na kumnyenyekea mume wake katika kila jambo jema, katika jambo jema ambalo halimuondoi kwenye uwepo wa Mungu. Sasa mara nyingi unaona kwamba hata wale ambao labda hawasali ndoa zao zinakuwa na unafuu, kwa sababu wanawake wengi wanaosali mara nyingi wamekuwa nao ni wasumbufu kidogo. Hiyo wanawake, naomba mnisikilize, kwa sababu usumbufu unatokana na wapi? Pale ambapo anaona mume wake sasa hawezi kufanya chochote, hawezi kupiga, hawezi kumpa talaka kwa sababu tayari wameshaanza ndoa na ile ndoa imesemekana haiwezi kutanguka. Kwa hiyo huyo mwanamke atatumia nafasi hiyo hiyo kusumbua vyovyote atakavyoweza, na matokeo yake ndio hapo tunapopata nyumba ndogo nyingi, kwa sababu wanaume wengi anajua kabisa cha kumfanya huyu sina, ila mara nyingi ndo wanaenda kumkosea Mungu vibaya sana na kupata laana vibaya sana, hatimaye mambo yakaharibika, kwa sababu anajua namna ya kumfanya mke wake hana, isipokuwa labda kwenda kujituliza huko kwa wanawake private ambao wamejiwekea biashara huko, au mwanamke ambaye amejifuga huko na tayari yuko tayari kumpokea mwanamume yeyote. Sasa mwanamke, kwa ujinga wako utakuja kupokea kitu cha ajabu sana. Kwanza, fedha zitaishia huko. Pili, anaweza kuleta magonjwa muda wote mume wako ndani ya nyumba hii, kwa sababu kule anakoenda huwezi ukajua nani mwingine anaendaga kule. Siku hizi kuna magonjwa mbalimbali. Lakini pia mume wako hata kama alikuwa ni mcha Mungu, akianza kufanya hivi, hakuna kitu kinachopofusha macho kama uzinzi. Macho yanapofuka sana kwa sababu ya uzinzi, na kwa sababu hiyo walio wengi wanajikuta wameharibika akili zao kwa sababu ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mwanamke yeyote unayenisikiliza, hebu anza kuchukua hatua mojawapo ni kufanya utiifu na kutokufanya kukomesha kiburi. Kiburi ndiyo kitu ambacho kilimfanya Mungu amfukuze Adam, amfukuze Ibilisi kule mbinguni. Kiburi ni kitu kibaya sana, na wanawake walio wengi wanaanguka sana kwenye kiburi. Kiburi imekuwa silaha ya mwanamke sana, kwa sababu mwanamke hawezi kupiga. Sasa silaha anayoitumia kubwa sana ni kiburi. Tuseme kinyonga ana rangi zake. Rangi zile za kinyonga ndio nini? Ndio silaha yake. Chura, kuna baadhi ya vyura wana kitu fulani, utomvu fulani, na ule utomvu Ndiyo silaha ya huyo huyo chura. Nyoka silaha yake ni sumu. Sasa mwanamke walio wengi silaha zao ni kiburi. Kiburi ni silaha ya mwanamke, na hiyo hiyo silaha mwanamume akiigundua kwamba unayo, maanake una silaha ya maangamizi kwenye ndoa yako. Ukiwa na kiburi tayari unamiliki silaha ya maangamizi, yani unakuwa upo hatarini kuchunguzwa na mume wako sana sana. Na yeye ukimfanyia kiburi akitembea kwingine, kwa sababu wanaume wanapenda sana mwanamke mtiifu. Sio kawa na kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi nitakueleza maana ya kusema kiburi, na ili ujue ndio chanzo cha wanaume wenu kutoka nje kufanya uzinzi na kupungukiwa akili kabisa, kwa sababu akienda huko akili yake inalogwa kabisa na mwanamke huko. Atakuchukia kweli, machukio makuu. Hata atakuwepo humo ndani, kama ni mnafiki hutaelewa kwamba huwa anatokaga na nje. Labda kabla sijaendelea nifafanue vizuri neno kiburi. Kweli tunasema kiburi na lina mafafanuzi mengi, lakini tukitumia Kiswahili chetu cha kawaida, kamusi ya Kiswahili inatuambia kiburi ni hali ya mtu kujiona bora kuliko wengine. Sasa kwa mfano mwanamke yeyote ambaye anajiona bora katika maamuzi yake yasiyo sahihi, ujue huyo anabomoa nyumba kwa mikono yake miwili. Kwani kiburi kinatokana na nini? Yaani nini kinatekeleza kiburi? Kiburi wanawake wanakionyesha kwenye mambo mengi, yakiwemo kumgomea tendo la ndoa. Ni kiburi kibaya sana. Mume wako unamgomea tendo la ndoa. Mwanamke mmoja amefundisha vizuri sana. Nafikiri yule mwanamke kwa lafudhi ile ni Mkenya, kwenye mtandao nimemsikia anasema, sasa kwa nini unagomea kitu hicho, kitu kibaya sana ambacho hata Mungu amekificha kabisa. Kingekuwa kizuri Mungu angekiweka usoni kama vile nini, kama vile pua, midomo, ili wanaume wao wanachagua kilicho kizuri. Mwisho wa kumnukuu. Mwanamke yule nilimuelewa vizuri sana kwamba unaficha uchi wako kwa mume wako, alafu akienda huko wanamtolea uchi wote, yani wanampa kila kitu. Wewe kwako anaona unamfanyia kiburi. Huko akienda akili yake itahama. Anaweza kawa hajahama kwenye nyumba yako. Kwenye nyumba yako atakuwa anaishi, lakini akili yake itakuwa ilishahama kabisa, yuko mahali kwingine anatekeleza katika ulimwengu wa roho yupo na mwanamke mwingine. Kwa hiyo kiburi hicho ndio chanzo cha mambo hayo yote. Kwa hiyo basi usibomoe nyumba yako kwa mikono miwili. Ijenge nyumba yako kwa mikono yote miwili. Jenga nyumba yako kwa kutii na kufanya uwajibikaji muhimu kwenye nyumba yako. Wanawake wengine hata wanakosa busara sana. Anaweza kumpikia mume wake vitu vya ajabu ajabu tu, au mume analeta mahitaji yote, lakini mwanamume hapati mahitaji vizuri pale nyumbani. Hapati yale anayoyahitaji yani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ni lazima, lakini vingine ni mahitaji. Vingine ni muhimu, vingine ni mahitaji. Kwa mfano, kuleta sukari, kuleta labda nyama, kuleta labda chumvi, kuleta mahindi ni wajibu pia wa mwanaume pia. Anaweza kavileta hivyo vitu, lakini akivileta wajibu wa kumpa tena ni wako wewe mwanamke. Wajibu wa kiwango cha kuunga sukari ni wako wewe mwanamke. Sasa mwanamke mwingine unajua kabisa mwanaume akifika umri fulani kwamba hataki kuungiwa sukari nyingi, labda pengine hata umesikia madaktari wamesema wewe sukari yako imekuwa vibaya, haijawa balance, imezidi, chumvi mwilini haitakiwi. Lakini yeye ameleta chumvi humo ndani. Kumbe hiyo hiyo chumvi inatumika kama sumu kwa sababu ya kiburi chako. Anakwambia mke wangu, mimi chumvi sitakiwi kuiunga vizuri. Sasa akigundua kwamba hutaelewa, anaweza akaweka oda kwenye mgahawa fulani. Unaona anapoanza kuharibu fedha sasa. Hapo unabomoa nyumba yako. Akaweka oda kwamba hapa nitakuwa nakula mlo wa mchana. Kwako kule mchana anasema sina hamu, lakini kumbe kuna oda ameweka. Anaendaga kula huko, akitoka ofisini kwake anakula chakula kisichokuwa na chumvi nyingi. Jioni ile anasema tu niandalie tu matunda bwana, niandalie tu matunda, mimi afya yangu haijakaa vizuri, niandalie chai kidogo labda na matunda. Lakini mlo wa mchana ule ambao ni wa uhakika sana ameupata, au saa nne saa nne amepata kule wapi? Kwenye mgahawa au kwa mama ntilie. Sasa mama ntilie huyo akiona kwamba kuna uzoefu sana, huyo mtu anakuja kuja pale sana, atasema baba, lakini mimi naona hapa kwa hadhi yako sio vizuri. Mimi nikupe ufunguo mmoja, utakapokuwa unahitaji mimi nitakuwa nakuwekea mezani, wewe utakuwa unaenda kula tu pale. Atamwekea, lakini ipo siku atakuja kumlisha mwenyewe. Unaona unapobomoa nyumba yako. Lakini kitu ni kwamba anakimbia ni chumvi ambazo ameleta mwenyewe, sukari ambayo ameileta mwenyewe. Na wanaume wengi sasa hivi wana maradhi mabaya sana Kama vile sukari, labda pressure na vitu kama hivyo. Sio wote, lakini wengine ni maumbile, ila walio wengi pia inaonekana kwamba ni kwa sababu ya ulaji mbaya. Sasa ulaji mbaya, mwanamume analeta hivyo vitu, lakini wajibu wa kumpa ni uko mikononi mwako. Hawezi kuja jikoni mwenyewe kuchukua, lazima uweke mezani. Na yeye anakumbana na kitu mezani kilichoprocessiwa tayari, kilichotayarishwa, ambacho kipo processed, na ndipo anakula. Sasa kama ulikifanya kiwe sumu kwake, kitampunguzia maisha kidogo kidogo. Unabomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Kama ndo unafungulia redio yako wakati huu au unafungulia mtandao mwingine wowote wa kijamii, unamsikiliza Mchungaji Msangawale. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale nikikuletea somo la safari ya maisha ya ndoa. Kwa nini naleta somo la safari ya maisha ya ndoa? Safari hii ni ngumu sana. Hata katika safari yoyote ile, huwa kwenye safari ya ile ndefu au kwenye ndege au hasa tuseme kwenye mabasi yaendayo mikoani au umbali mrefu, kule huwa wanaleta faraja fulani ya kuleta pipi, wanaweza kuleta maji, vijuisi. Na mimi nakuletea katika safari hiyo hiyo ulio nayo ya ndoa, basi nakuletea kionjo hiki cha somo hili ili mtafakari upya habari za safari yenu ya ndoa. Kama mlikuwa mmelegalega, najua mnajua yote. Ndoa haiwezi kufundishwa, lakini kila mmoja anajua, na tunahuisha tu yale yale mnayoyajua, kuyainua yasije yakashuka yakaharibika kabisa. Kwa hiyo tunajaribu kujenga au kuweka uzio ili kusije kukabomoka. Na pengine unataka kunipigia simu au kunitafuta kwa message au kwa WhatsApp, namba ni 0768311882, 0768311882. Lakini waweza pia kunitafuta kwa ajili ya kupata maarifa zaidi kwa vitabu vya safari ya maisha ya ndoa. Lakini kuna kitabu cha Tendo la Ndoa na kitabu cha Siri za Ndoa, na pia kwa wale vijana kuna kitabu cha Ujasiri Unapoingia Kwenye Ndoa. Kwa hiyo naomba karibu sana, na wale mnao tafuta kwa YouTube, tafuta Mchungaji Jonam, na ukipata hapo unaweza ukayapata masomo. Usikose kusubscribe na pia usikose kulike na kucomment pengine kwa ajili ya maoni zaidi. Usipite hivi hivi jamani, tutiane moyo katika jambo hilo. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na somo letu katika Mithali sura ya 6 mstari wa 32 mpaka wa 33. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 mpaka 33, tunakutana na andiko fulani hapo linasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha la kuvunjiwa heshima. Sasa kumbe watu wengi wanaofanya mambo ya zinaa, wengi wamejitoa ufahamu bila kujua, na kwa sababu hiyo wamekuwa mwili mmoja na kahaba. Sasa uzinzi, nataka nifafanue kwamba tunaposema zinaa ni mwingiliano wa kindoa kati ya mwanamke na mwanamume, lakini uzinzi ni mtu mwenye ambaye ana ndoa alafu anatoka nje ya ndoa yake, maarufu michepuko. Kwa siku hizi tunasema michepuko, lakini kibibilia huyo mtu anafanya uzinzi. Lakini uasherati ni mtu ambaye hana ndoa lakini anafanya ndoa, anafanya tendo la ndoa. Nadhani mmenielewa kwamba tunaposema mwasherati ni mtu yule ambaye ama hana ndoa lakini anafanya tendo la ndoa, na endapo pengine mwenye ndoa akafanya na ambaye hana ndoa, mmoja pale amezini, mwingine amefanya uasherati. Sasa Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Usidhani kwamba wengine hapo wameelewa vibaya na mpaka wameacha kutekeleza wajibu huo kwenye ndoa yao, kwamba nikizini na mwanamke. Hakumaanisha mwanamke yeyote, mwanamke ambaye hata umemwoa. Kuzini kama nilivyosema, unapofanya na mke wako tendo la ndoa ndani ya nyumba, haina maana kwamba pale unazini, pale unafanya tendo la zinaa. Yani pale ile ni mwingiliano wa kingono, lakini uzinzi ni kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo hapa anachomaanisha huna akili kabisa kama ukienda kuzini na mwanamke ambaye sio mke wako, kwa sababu utafanya jambo linalokuangamiza nafsi yako. Hata kama sisi tutakuona uko hai, lakini nafsi yako inakuwa imeshajeruhiwa, imeshaangamizwa. Dhamiri yako inaangamizwa, lakini utu wako wa ndani kati ya heshima yako kwa Mungu inakuwa imeisha. Kwa sababu hata kama ukijifariji, lakini kumbuka kwamba unakuwa umeshapoteza upekee wako mbele za Mungu. Vinginevyo utubu, Hata kama unanisikiliza hapo ulipo na huwa una mchepuko, basi unatakiwa kuchukua hatua haraka sana kabla nafsi yako haijaangamizwa, kabla hujafa dhamiri yako, kabla hujafa kiroho. Na hata kama unaweza kusema kufa kiroho mpaka yule anayesali, lakini roho yeyote yule anayo roho. Ile mashauri mazuri anayokuletea, uhusiano na wewe wako na Mungu ndio roho huyo huyo. Kwa hiyo utavunjiwa heshima kabisa. Utapata kuvunjiwa heshima. Siku moja nilionana na watu fulani usiku ambao wamefumaniwa, na adhabu mojawapo waliopewa ni kutembea bila nguo. Yaani waliwanyang'anya hata nguo za ndani, wakazishika mkononi, alafu wakaendelea kuwachapa usiku wa manane wakiwa wanawachapa na wanatembea mitaani. Bahati nzuri ilikuwa ni usiku, lakini hiyo walivunjiwa heshima. Na lile jambo hata kama walishakuwa wamesahauliana, wamesameheana, lakini haliwezi kusahaulika. Kwenye kijiji hicho lazima waseme, unamfahamu fulani? Anasema, simfahamu. Yule ambaye alitembea uchi usiku, yule ambaye walikuwa wanatembea uchi, yule namfahamu. Kwa hiyo unakuta tayari hiyo ni heshima imevunjwa tayari. Hiyo ni mfano tu, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakakufanya uvunjiwe heshima. Kwanza tu hata mtu yeyote kusimulia juu ya anavyokufahamu kimaumbile, unajua pia ni mbaya sana, ambaye sio mke wako afa anakufahamu. Mtu mmoja alipokuwa amefumaniwa akakataa, mwanamke yule akasema, au nieleze alivyo. Unaona, mwanamke yule akasema kama anakataa kwamba mimi sitembei naye au siwi naye, sifichami naye, basi nieleze alivyo. Akaeleza, wakaenda wanaume wachache kumkagua kwamba hebu tuone alivyo. Sasa hiyo kweli si ni kuvunjiwa heshima tena. Wakasema bwana, akasema mimi siwezi kukaguliwa jamaa. Wakasema basi sasa hii tutachukua hatua nyingine, hebu tukukague. Mwanamke yule kile alichokieleza ndicho hicho ambacho hata mke wake alikuwepo hapo hapo, naye akaanza kutikisa kichwa kwamba basi anamfahamu bwana, hivi ndivyo alivyo, ndivyo alivyo kabisa. Anasema ana kovu sehemu fulani, na alieleza kama ametahili au hajatahili. Yaani hayo yote yalikuwa ni kuvunjiwa heshima. Hayo ni mambo ya siri sana ambayo watu wanatakiwa wasivunjiwe heshima. Kwa hiyo unaweza ukavunjiwa heshima katika namna hiyo. Sasa nimeeleza mara ya kwanza visababishi vinavyofanya watu wavunjiwe heshima ni kwa sababu pia ile wanavyoishi na mwenza ambaye hakidhi viwango. Hakidhi viwango katika namna gani? Biblia inatupa wazi moja kwa moja kwamba enyi wake wapendeni, watiini waume zenu katika kila jambo kama Kristo, na ninyi wanaume mwapende wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Ni kweli tumepewa kielelezo kigumu sana ambacho tukifuate. Yaani wanaume tunatakiwa tuwapende wake zetu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kristo alivyolipenda kanisa alikufa kwa ajili yake. Na mtu mmoja mwalimu mmoja darasani alipokuwa ananifundisha anasema, kama kuna kitu unachokipenda lakini huwezi ukakifia, ujue hiyo hukipendi. Yaani kama kuna kitu ambacho unakipenda lakini hujafikia kiwango cha kwamba unaweza kufa kwa ajili ya hicho, basi hata hukipendi. Hata kama unasema unampenda Yesu lakini huwezi kufa kwa ajili yake, ujue upendo huo ni nusu sana, wala hujafikia kiwango. Kwa sababu Yesu alivyotupenda alikuwa tayari hata kufa kwa ajili yetu. Kumbe na wewe kama unampenda mke wako, uko radhi kabisa kupoteza kila kitu kwa ajili ya kulinda ndoa yako, lakini kikubwa tu usipoteze Yesu, yani usipoteze uhusiano wako na Yesu. Kikubwa zaidi ndo hicho, lakini uwe radhi kupoteza mambo yoyote yale huku ukimpenda mke wako na kumpigania ili awe na furaha na heshima. Mnajua kabisa sasa hivi hata wanawake wengi wanalia sana kwamba mimi mume wangu akifanya tendo la ndoa labda mwezi huu anaweza akafanya mwezi mwingine baadaye, na hapo ni tumaji maji tu, yani hafanyi vizuri, yani wala tena, yani amekuwa kama vile ameingiza kamba kwenye mwili wangu, unaona? Sasa hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume pia hawana furaha sasa hivi, kwa sababu ninyi wanawake hamshikiki. Hebu hata kama ni siku za mwisho, usio wewe ndio unayetimiza. Najua katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa na utiifu utapoa, mambo ya hatari yatakuwa mengi. Mwanaume anaweza akapromoshewa tusi fulani, sio tusi au kashfa, neno fulani zito zito au manyanyaso fulani na mke wake, ni mbaya sana. Sasa huyo mwanamke Mwanamume atapata shida kabisa katika maisha yake, na huenda anaweza akakosa matumaini ya kuendelea na furaha ya ndoa. Kwa hiyo wanaume wengi sasa, na kwa sababu sasa hivi si unajua kuna vitu vya huria. Zamani zile biashara ziliandikwa bei. Biashara kama kwa mfano unakuta kunauzwa kiatu, wanaandika bei kabisa kama pale. Lakini sasa hivi maduka mengi hayajaandikwa bei kwa sababu ni soko huria. Ukikosa hapo unaenda kwingine. Ni soko huria sasa hivi, soko huru, sio holela, lakini ni soko huru ambalo ukikosa hapa, msipokubaliana ukasema bwana hicho kinauzwa shilingi ngapi? Anasema hicho shilingi labda 100,000. Anasema nina 80,000. Anasema sina. Hiyo hapana, 80,000 hapana. Anasema basi hakuna shida, ngoja nizunguke kidogo tena. Sasa akienda kwingine huenda akanunua 70. Hiyo ndio tunasema soko huru. Sasa katika hilo pia nataka niwatahadharishe kwamba pia kuna masoko huru ya maisha. Soko huru ni hivi kwamba mwanamume humpendi mke wako, sasa anajaribiwa, unamfanya ajaribiwe. Atatembea huko utakuta kwanza atamwambia shemeji, shemeji unaonaje tukapate labda supu pale, tukapata supu pale kwenye hoteli pale. Mara ya kwanza atapata, lakini hata mdai chochote. Atampa tu. Siku nyingine anaweza kumrushia kihela, anaweza kafanya vyovyote vile. Hivyo ndivyo wanavyomwingia kidogo. Anavyoendelea hivyo hivyo, baadaye siku nyingine atasema shemeji, nataka tukatoke tukaangalie labda wanyama au tukaangalie nini mbuga za wanyama huko. Atatoka huko. Sasa wakiwa huko atasema shemeji, lakini nimeshindwa shemeji, unaonaje nihudumie leo leo? Akimhudumia mara moja tu ndivyo ameanza kupotea. Sasa kufika hapo ni upotevu wa hali ya juu sana. Ni wakati dhamiri imemshuhudia imeshindikana, kwa sababu hujaonyesha upendo kwake. Wewe unamfokea kabisa, lakini yeye kule anasema shemeji, wewe ni mtu mzuri sana. Msifie mke wako kwa kweli, ili tuepuke kubomoa nyumba zetu kwa mikono yetu miwili. Lakini pia mwanamke, nilisema siku zile kwamba unakuwa na mume wako ndani ya nyumba, alafu wewe unamwita lione kule, lione kule. Mume wako kabisa ambaye ulikuwa unampenda, ulimtii, ulimnyenyekea wakati wa uchumba, na alijua yuko sahihi sana kukupata kama wewe. Lakini sasa hivi anaweza kasema kitu akajifanya husikii. Akasema kitu, naomba chakula ili kumkomesha, ameomba chakula labda saa 2 anywe chai, ukasema nitakupikia, lakini ukapika chai labda saa 7. Ndio ugali sasa au wali utampikia saa ngapi sasa? Unaona? Kwa hiyo sasa yote hayo yanamfanya kusononeka. Baadaye kama ana moyo mwepesi, ndio ataanza kwenda huko kwingine sasa. Akienda huko watamhudumia na kumuonyesha huruma sana na matendo ya unyenyekevu, alafu utampoteza. Kwa hiyo siku hizi mambo mengi yanayotokea kwenye watu wanatoka kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, si katika kwamba walikuwa na tabia hizo. Tabia hizo zinakuwa automatic kwa sababu ya nini? Zinakuja ghafla kwa sababu ya matokeo ya maisha, matokeo ya jinsi anavyoishi, matokeo ya yale anayoyaona kwenye ndoa yake. Kwa hiyo naomba kabisa yale ambayo yanatakiwa kila mmoja kutimiza wajibu wake tuyatimize. Mwanamke apendwe, mwanamume afanyiwe utiifu. Kwani wewe ukimtii mume wako utaona nini, tatizo gani? Wanawake sasa mnakuwa hamshikiki kabisa. Wanawake hamshikiki vipi? Na wanaume hamshikiki, wote hamshikiki. Sasa kama wote hamshikiki, basi kila mmoja ataanza kupata vitu kwenye soko huria sasa. Hiyo ni mbaya sana na ni hatari katika maisha na itaangamiza watu wengi kabisa. Ndoa nyingi zimeshaangamia. Na baadaye niwaambie, huwa mnaposalitiana, mnaweza mkasalitiana tu, kila mmoja anamsaliti mwenzake kwa kisirisiri tu. Lakini baada ya muda fulani mkisha kujuta, ndipo mtasema bwana, sasa turudishe uhusiano wetu wa kawaida. Mume wangu nilikusaliti muda mrefu, mke wangu nilikusaliti muda mrefu. Lakini mnakuwa mmeshapata majeraha mengi sana kwenye nafsi. Mtakaporudiana kwanza safari ile itakuwa ni safari yenye shida sana, na itakuwa imeshakuwa na mabonde mengi. Hamtafurahia maisha yenu kwa sababu tayari mmeshaharibu kulingana na upuuzi wa hapo katikati. Mwanamke unayenisikiliza, ushike hiki ninachokuambia sasa, kwamba kama mume wako anahitaji chumvi kidogo, kwa faida yake muingie chumvi kidogo, usiwe mvivu kutimiza wajibu wako. Kama mume wako anahitaji sukari kidogo, muingie sukari kidogo.
Sasa wakati fulani unaweka kwa hasira kwamba ameanza kusumbua naye huyu, ameanza kusumbua. Wanaume wakifika umri huo wakianza kuambiwa hivyo, basi anaanza kufikiria kwamba hivi mwe kufa haiwezekani. Unakuta anakufa. Wajane wanazidi kuongezeka, sio kwa sababu hiyo, lakini naomba tujitahidi kabisa kwamba tusiwaue waume zetu nafsi. Ukimuua nafsi, nafsi ndiyo inayotia uzima mtu, lakini nafsi yake ikifa, yani akasononeka kiwango kikubwa sana, ndipo atapata masononeko mpaka rohoni, ataharibika kabisa na mpaka afya yake itaharibika. Na wanaume, naomba tujitahidi sana kuwalinda wake zetu katika maneno, tusiwakashifu, tusiwaambie wewe ni nyani, tusiwaambie ni mbwa, tuambie maneno yatakayowatia moyo ambayo yatafanya kuwa wawe wanawake wanaojifurahia, wanaojisikia vizuri, ili kusudi tusiharibu mfumo wa maisha yao wa akili na mfumo wao wa kisaikolojia na pia mfumo wao wa afya. Naomba katika hilo Mungu akusaidie mwanamume, jitahidi tena, jitahidi kabisa. Wakati huu endapo ndipo unafungulia redio yako au unafungulia simu yako, pengine unasikiliza kwa YouTube, basi unamsikiliza Mchungaji Jonam. Na ninaomba neema ya Mungu ikufunike kwamba uendelee kuwa pamoja nami katika vipindi hivi. Ikiwa unavikosa kwa njia ya redio, basi unaweza ukatafuta kwenye YouTube Mchungaji Jonam. Hapo utakutana na masomo yangu mbalimbali. Au kwa Facebook unaweza ukatafuta Mchungaji Jonam Msangawale Safari ya Ndoa. Hapo unaweza ukakutana na mambo mengi ambayo nimeyaweka hapo. Lakini kumbuka usikose kusubscribe na pia kulike na kucomment kwa ajili ya kuendeleza shughuli hizi. Mungu akujalie. Ikiwa unaona ndoa yako inapona au nafsi yako inapona katika masomo haya, basi niandikie. Na ikiwa una maoni mengine mengi zaidi, andika kwa namba 0768 311 882. 0768 311 882. Nipo tayari kujadiliana na wewe, pia kujadili kwa message, lakini kujadili kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Tunaweza tukawasiliana mahali popote na tukatiana moyo, kwa sababu safari hii bila kutiana moyo ni ngumu sana. Tunaendelea na somo letu. Hosea sura ya 4 mstari wa 10. Hosea sura ya 4 mstari wa 10. Hosea sura ya 4 mstari wa 10. Neno linasema, nao watakula lakini hawatashiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka, kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana. Sababu mojawapo ambayo zinaa haiwatoshi sana watu siku hizi, anaweza akafanya na mke wake, akafanya na mume wake, lakini mawazo yakawa hayajaridhika kabisa, yani akawa bado ni mhitaji, kwa sababu watu wameacha kumwangalia Bwana. Watu wote wanaomwangalia Bwana katika maisha yao, wanaoyaweka maisha yao kwa Yesu Kristo, watakuwa salama sana katika kizazi hiki ambacho ni kizazi cha hatari sana. Ukiacha kumwangalia Bwana, utaangalia mambo mengine, na shetani atakufanya hata kama umefanya kwa kuchoka kwenye ndoa yako, lakini mawazo yako yatakuwa hayajashiba. Si labda unajua au hujui, pengine nikukumbushe kwamba tendo la ndoa halishibishi kama vile unavyoweza ukashiba chakula kwenye tumbo, lakini lenyewe linashibisha nafsi. Yaani ili mtu ashibe aridhike kwamba leo umenifanya vizuri sana, leo nimefanywa vizuri sana, au leo nimefanya vizuri sana. Si kwa sababu ya kwamba anakuwa utaona tumbo lake limejaa. Tunapoona mimba zile ni matokeo, lakini si kwamba mimba ni kama mtu aliwekwa mbegu nyingi mpaka akajaa. Mimba inashika kwa mbegu kadogo sana, tuchache tu, hata kati ya mamilioni, lakini kamoja tu au tuwili. Sasa kinachoshibisha, yani ambacho mtu anaweza kusema kwamba hili jambo leo nimefanya vizuri sana, leo nimefurahi vizuri sana, ni nafsi ya mtu kuridhika, yani utu ule wa ndani, hisia zile za ndani, hisia zile za ndani. Labda ili uelewe vizuri, mtu akiona baridi huenda kwenye moto. Moto ile hisia ya moto ile, nafsi inaridhika na mwili unapata joto, na nafsi inakubali kwamba sasa hapo basi. Kile kinachosema sasa hapo basi ndiyo nafsi sasa. Au kwa mfano mtu ameona joto kali sana, anaenda kwenye kivuli. Nafsi inasema hapa mwili wako umezidiwa, anaenda kwenye kivuli pale. Anaenda kwenye kivuli, alafu pale anaanza kuridhika, kupata amani na furaha. Kile kinachopata furaha ndani ndio nafsi. Na kadhalika mtu anapofanya tendo la ndoa na mtu anayemridhisha, basi ndiye huyo ambaye tunasema kwamba amemridhisha. Kwa lugha nyingine unaweza ukakuta kwamba mtu mwingine anafanya tendo la ndoa lakini anasema ila siridhiki mwe, sijaridhika, yani ile mtu anavyofanya mimi hanifikishi kwanza.
Yaani sifiki ninapotakiwa. Anaanza kufikiria, mawazo yanasema au fulani anaweza kukufikisha. Hiyo sasa ndio chanzo cha kumwacha Bwana sasa. Au fulani anaweza kukufikisha. Sasa wewe unayekuwa na ndoa, jitahidi kulinda ndoa yako ili msifike hapo pa kuanza kufikiria kuridhika kwenye sehemu nyingine. Jitahidi kulinda ndoa yako ili usije ukafikia hatua ya kutafuta kuridhika kwenye sehemu nyingine. Ukifika hatua hiyo, ujue kabisa kwamba umeshaanza kumwacha Mungu na hutaridhika. Kuna wakati fulani unaweza ukatembea na huyu, ukatembea na huyu, ukakuta bado hujaridhika. Sasa hapo tayari jua kabisa uko nje ya mtandao wa Bwana. Na maana yake wakati fulani ukiwa nje ya mtandao wa Mungu, hata chakula utakachokula cha kawaida tu hapo kimehusishwa kabisa kwamba unaweza ukapata chakula lakini usishibe. Labda hapa nilete mfano huo kwa sababu ukiangalia huu mfano walitajiwa wana Israeli. Na kitabu cha Hosea mara nyingi kimegusa mambo ya ndoa sana. Ukijua Hosea ndiye anayeonekana kwamba aliwahi kuoa mwanamke kahaba. Alafu baadaye watu walipomshangaa akasema, ala, hivi kwani ninyi sio makahaba? Mbona mnamwacha Mungu alafu mnaenda kwenye miungu mingine? Kwa vyovyote vile na ninyi ni makahaba katika ulimwengu wa roho. Basi ukahaba pia inaweza ikawa hivyo. Pia katika hili nitahadharishe kwenye siku hizi za mwisho kwamba kwa sababu kizazi hiki ni cha zinaa, lakini pia kuna kitu kinaitwa chakula ambacho ni neno la Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa zinaa, kule kumwacha Mungu na kwenda kwa shetani. Yaani kumwacha Mungu na kwenda kwa shetani pia ni mfano mojawapo kwenye hiki kitabu. Unapomwacha Mungu ukaacha maagizo ya Mungu, hutapata raha kabisa mpaka utakaporudi tena. Adam na Eva walipokuwa wamekosa katika ile bustani, wakakosa msimamo, wakadanganywa. Walipodanganywa hawakupata raha mpaka wakaanza kujivalisha mavazi fulani yale ya kujifariji, lakini mpaka Mungu alipowaonea huruma akawavalisha vazi lingine tena. Kwa hiyo Mungu akiwa ameondoa vazi kwako, hata utakapoonekana popote pale utaonekana ni mtu wa aibu. Lakini pia hujawahi kuona mtu fulani ametoka kufanya uzinzi, alafu hata mume wake au mke wake hajamuuliza, hasa akina baba. Ukiona mwanamume mume wako alikuwa ana mkali sana, lakini ghafla akawa mpole. Alikuwa mpole sana, ghafla akawa mpole. Sasa ikiwa unajua kisababisha hakuna shida. Lakini sababu mojawapo ni kwamba ameanza kukosa ujasiri. Hivi vitu vinakosesha ujasiri sana. Kwa mfano uzinzi unakosesha ujasiri sana. Kwa hiyo hata wale wanaohamahama madhehebu, anahama hili anaenda lile bila sababu za msingi, ujue huyo naye ni mzinzi. Wale ni mzinzi kabisa sawa na mwingine. Au mara leo ameanguka, kesho amerudi kundini, kesho ataanguka tena anarudi kundini, huyo ni mzinzi ambaye ana wanaume wengi au ana wanawake wengi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema kwenye kufanya kuacha imani ya kweli kwenda kwenye imani nyingine ni mojawapo ya jambo linalowakilishwa katika kitabu hiki. Lakini turudi sasa katika somo letu kwamba Biblia inasema lakini nao watakula lakini hawatashiba. Ukimwacha Mungu hata chakula unachokula hutakifurahia. Utatamani kula ili ufurahi lakini hutapata furaha. Pia utafanya zinaa lakini hautaongezeka. Yaani hautapata ridhiko la hilo jambo. Hutaridhika na hilo jambo. Mpaka utaanza wengine mpaka naanza kusema, mimi mke wangu ana maji bwana. Nataka niangalie ambao hawana maji. Okay. Sasa wewe ulipomtafuta mbona alipokuwa na maji uliona kama matamu na ulitaka hata kuyalamba mara ya kwanza. Sasa hivi ndio umeanza kuyaona, sio kwa sababu ana maji, kwa sababu umeacha shauri la Bwana na ndio maana umeanza kuona mke wako ana maji. Mara ya kwanza uliona ni vizuri sana kuogelea kwenye dimbi la maji ya hayo hayo, lakini sasa hivi unaanza kuona nataka kavu. Sasa kama unataka kavu, kwa nini usimwambie afute na kitambaa kidogo? Unaanza kumsuta vipi? Yanakujaje maji hayo kama hujamchokonoa? Unamchokonoa ndipo maji yanakuja, alafu kisha unamtukana. Mwanamke pia labda nikusihi kabisa kwamba ubane makalio yako ili maji yale yasiwe shida. Ubane makalio yako vizuri na ujaribu kufanya vizuri. Lakini hayo yote tunaelezana, najua kila mmoja anayajua, tunataka kuboresha tu kwamba ukiwa na kiburi, mwanamke akiwa na kiburi hata hawezi kutikisika mnapofanya tendo la ndoa. Atafanya tu yani kama anatimiza wajibu. Kiburi kina mazalia mengi. Kiburi yani ni tawi lina matawi makubwa sana. Tawi la kiburi ni vitu vingi sana. Kiburi kinaonekana kwenye macho. Hata Mungu anachukia sana macho ya kiburi. Macho yanaweza kuonyesha kiburi cha mtu kilivyo. Mwendo unaweza kuonyesha kiburi cha mtu jinsi kilivyo.
Vitu vingi, anavyoleta chakula mezani, ile karibu yake, anavyolala, anavyokujibu, yani vitu hivyo vinaweza kuleta shida, na ndivyo vinafanya watu wengi sasa hivi wanakuwa na msongo wa mawazo, sonona katika ndoa, msongo wa mawazo. Mwanamke anakuwa anamfanya mwanamume anakuwa na msongo wa mawazo, mwanamume anamfanya mwanamke anakuwa na msongo wa mawazo. Hebu kama una akili timamu nisikilize hili jambo ninalosema. Nisikilize kabisa kabisa kwamba usiwe na kiburi kwa mume wako, na wewe mwanamume usiwe na kiburi kwa mke wako, usionyeshe dharau, kwa sababu kuna kiburi na dharau. Mara nyingi wanaume wengi wanadharau wanawake, lakini wanawake wengi wanafanyia wanaume wao viburi, kiburi kabisa. Wakikutana na watu wengine huko sasa, hata kwenye makanisa humo ndo kuna shida kabisa. Utakuta mtu ana kiburi sana kwa mume wake, ana kiburi sana, na wala maneno ya ndani kabisa yanatoka kwa ndani, anasemea shingoni, akiwa ndani ya ndoa anasemea shingoni. Yaani anamuona, unajua mtu kama alikuwa hajakunjuluka unataka ujue kwa sauti anayoitoa. Maneno yanakuwa yanatokea kwa ndani, kwa ndani kabisa, ujue huyo mtu yani hana furaha na wewe. Na pia kama umesoma masomo ya saikolojia, pia ni rahisi kumtambua hata usoni kwamba huyu hayuko pamoja na mimi. Majibu anayoyajibu, anavyoniangalia na viashiria vyake, tabasamu zake zinaashiria kwamba hayuko pamoja na mimi kiroho. Hivyo basi, ukiona dalili hizo, unatakiwa uingie kumwomba Mungu, wala usishindane naye. Ukimwomba Mungu anaweza kumbadilisha. Na uwe na saburi na subira. Pengine wakati fulani ubadilike wewe mwenyewe, ndipo utakapombadilisha. Ukibadilika wewe mwenyewe ndipo utakapombadilisha. Kiburi kinatokana nayo. Lakini wanaume wengi wanadharau. Dharau mojawapo ni kukataa chakula cha mke wako. Mke wako anakupa chakula, unakataa, labda unazila kabisa. Hiyo unaonyesha ni dharau sasa, unamdharau mtoto wa watu. Kwa nini mtu amepika kwenye moto kule? Afadhali ungemwambia leo sili chakula, unaacha amepika ndo unakataa, unazila. Mwingine anazila kabisa, anahama kitanda, amezila, amemzila. Anamzila mtoto wa watu. Mwanamke yuko tayari anahesabu makenchi usiku kucha, anahesabu nyota, yani anafikiri kwamba hivi ikoje hii. Kumbuka Biblia inatuambia azinia na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo unapofanya hivyo, naamini utaweza kufanya vituko vingine au kuanza kusemesha watu wengine huko, unawakumbatia wanawake wengine huko, unawakumbatia. Hata wakati fulani unaweza ukafanya kama unaogopa. Yanaanzaga kidogo kidogo ili mtu aingie kwenye mambo mabaya, yanaanza kidogo kidogo, unajifanya kama huyu ni shemeji yangu, huwa tunakumbukana sana. Lakini ipo siku nashangaa mtu anatoa ulimi analambana na mtu mwingine ambaye sio mke wake. Anafanya vitu vya ajabu. Jamani, hizi ni siku mbaya, zinaa iko nje nje. Hao wanawake ukiwagusa tu nao wapo tayari. Mwingine anasema nipigie, nibipu uone kama sitakupigia. Ukiwabipu atakupigia. Na kwa sababu na wenyewe sasa wengi hawapo kwenye ndoa. Sasa wewe unamchezea mtu hayupo kwenye ndoa. Unamchezea, unamchokonoa tu, unamuibua hisia zake. Atakusumbua sana na utakuwa ni wewe umesababisha. Atakuandikia message mpaka utasema basi tukutane huko. Unaona? Kwa sababu wewe mwenyewe umeacha, umekuwa mpumbavu, hujatunza ndoa yako mwenyewe. Usibomoe nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe mwanamke. Usibomoe nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe mwanaume. Nimesema kwamba sasa hivi kumetokea changamoto nyingi sana. Vyakula vya kuuzwa hivyo ambavyo havijapikwa na wewe mwenyewe mwanamke. Unaamua kabisa kwamba sasa ili niende kusuka, ili niende kwenye vikoba, baba fulani, nimenani kwenye gazeti mle mna chipsi. Kuna chipsi mle zimepikiwa kwa mafuta sijui na nyama fulani ambazo zikiwa zimepoa nazo zinaonyesha hata damu. Unasema kuna chipsi nyama nimeweka mule. Unanyanyua, unaondoka, unaenda kwenye vikoba huko. Huko ndiko mnavaa nani, basi huko kwingine nisiseme. Kwa hiyo sasa kwenye vikoba huko ndiko kunakuwa na vitu vingi sana, hata ndoa zinasahaulika. Msisahau ndoa zenu. Pamoja na hayo yote, lakini ndoa msisahau. Upo kwenye ndoa mwanamke, jitahidi sana kutimiza wajibu wako kwenye ndoa yako. Mume wako mpikie chakula, mpikie kabisa chakula. Sasa usipompikia atajua. Sasa hivi ni wajanja sana. Utakuta kwenye wallet yake ana hela, anaenda kula kwenye mgahawa huko. Umempikia hivyo hajaridhika, basi anasema okay, si hataki, anaenda kula kwenye mgahawa huko. Huko atafurahi, atacheza, atacheka na watu, basi Wanaume, lakini msifanye hivyo. Waambieni wake zenu wawapikie wenyewe. Vile vyakula ambavyo hatujui nani amepika, jamani, tunaweza tukala kwa dharura, lakini isiyo kwamba ndio kila kitu kila siku ndo unafanya hivyo. Kule kwenye migahawa huwezi ukajua anapikeje, ana uaminifu gani unavyojua wewe. Magonjwa mengi yanatupata ni kwa sababu ya jinsi ambavyo hatujui tunachokula kimeandaliwa kwa mazingira gani. Kama kweli kimeandaliwa kwa mazingira mazuri, na ninyi mnaoshughulika na mambo ya migahawa, msituue, msifanye vitu ambavyo vitaangamiza kizazi kijacho, msifanye vitu kama hivyo. Mungu awajalie kabisa kabisa, msije mkawaua watu kwa njia ya chakula. Naamini wengi mnafanya uaminifu na wengi ni wacha Mungu, lakini usiweke maamila. Kitu ambacho unajua nyumbani kwako huwezi ukafanya, basi usifanye hata kwenye mgahawa mpendwa. Unapofanya hivyo kwenye mgahawa, unaangamiza kizazi kijacho. Kwa hiyo ninaomba sana kwamba kila mmoja aone ni wajibu wake kumlinda mwenzake kwa kweli. Pengine unafungua redio yako sasa hivi au unasikiliza kwa mtandao mwingine, pengine kwa YouTube unamsikiliza Mchungaji Jonam. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale. Kwa namba za simu ni 0768 311 882. Hata sasa hivi unaweza ukaniandikia ujumbe hapo ukijitambulisha pale chini kwamba wewe ni nani. Unaponiandikia message niandikie, lakini pia ujitambulishe kwamba wewe ni nani. Nashughulika na mambo ya safari ya maisha ya ndoa. Nataka kila mmoja afike salama, kila mmoja aone furaha katika ndoa yake, kila mmoja aone ndoa inafaa, kila mmoja aone ndoa ni furaha. Kwa hiyo ninaomba kwa neema ya Mungu, Mungu akujalie tu kabisa kabisa uendeleze furaha ya ndoa kwa njia ya kusikiliza haya mafundisho mara kwa mara, na pengine ratiba unaweza ukaipata, lakini mara nyingi ratiba inapatikana kwenye tutaporusha kwenye yale magrupu kwamba ratiba ya somo hili ni siku fulani, ila unaweza ukanipata mara kwa mara kwa masomo hayo mfululizo kwa YouTube. Unaweza ukaandika Mchungaji Jonam Msangawale. Ukisikiliza usikose kusubscribe na wala usikose kulike na kucomment ili kwamba kazi hii iendelee. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na somo letu ambalo ni safari ya maisha ya ndoa. Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza anaanza kusoma pale na kuendelea. Maneno yanasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chakula, basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ndiye mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akamsikia Isaka. Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kumbuka hapa Isaka anamwambia Esau kwamba uniletee mawindo, nifanyie chakula namna ile niipendayo. Kumbe kuna chakula, alafu kuna chakula ambacho kipo namna ambavyo anapenda mwanamume. Sasa wewe mwanamke, hapo ndio ujue sasa kuna chakula kingine unampa mwanamume wako ili asife, yani ale ili aishi. Lakini kuna chakula kingine ambacho anakula ili afurahi na nafsi yake ipate kukubariki uliyekitayarisha. Umewahi kusikia mtu fulani anasema, Mungu naomba bariki chakula hiki, kilinde kisije kikawa cha kudhuru matumbo yetu, na umbariki aliyekiandaa. Lakini mwingine pengine anasema, Mungu bariki chakula hiki kisiwe cha kutudhuru. Sina maana kwamba labda umepika vibaya ndio maana anasema tule tu lakini tusizuriki. Lakini nakwambia maana nyingine ndio hiyo sasa, kwamba kuna chakula kingine na sio lazima kiwe cha gharama, lakini ndicho mwanamume anakipenda. Kwa mfano mwanamume mwingine anaweza kapenda mlenda, mwingine kapenda labda bamia tu na samaki, Mwingine akapenda labda tu nini majani ya migomba ya maboga, mwingine akapenda majani ya maharage, na unajua kabisa, ila unasema naye huyu tutamdekeza. Mimi leo nimepika matembele sasa. Alikuwa anataja Chinese, lakini mimi nimepika matembele. Atakula kwa sababu asipokula atakufa. Ila moyoni mwako hata kubariki atasononeka. Ehe. Sasa akina mama wengi wanapenda kukumbatia watoto pia, na mjue kabisa kwamba wanakosa baraka za wazazi wao kibibilia. Usiwakumbatie watoto alafu kawatenganisha na baba yao. Wafanye watoto wamfurahishe baba yao. Unaona huyu alipofanya vile namna ile aliyoipenda, yule mwingine analeta anakuta yule tayari alishabarikiwa. Kumbe kuna nguvu kwenye chakula sana pia. Kuna baraka kwenye chakula. Mwanamke unapoandaa chakula usiandae tu kwamba naye huyu asipokuta nimepika hata nielewa. Hebu lete vidagaa vile viko wapi? Chemsha huko, mchemshie baba yako, uweke hapa mezani. Hivi kweli mume wako unataka baraka kwake kweli? Kwa sababu unapoendelea kumfanyia vizuri ndivyo atakapobariki watoto uliowazaa. Niliona kule kuna kipindi fulani wazee wengine huko vijijini unakuta na wanawake labda watatu wanne hivi. Walikuwa wanaoa wanawake watatu wanne. Nadhani mpaka sasa hivi wanaendelea, ingawa sasa inapungua sana. Ila mwanamke yule anayepika vizuri atapendwa. Huyo anayepika vizuri ana kauli nzuri, karibu karibu, anamkuta amekaa kwenye kivuli, anamwita, anamkaribisha chakula, anakula vizuri. Watoto wa yule mama watapendwa sana, hata kama yule mama ndiye mtoto mke mdogo, lakini watapendwa sana na yule mama atapendwa sana. Wengine wale kwa upumbavu wao watakuwa hawana chao, yani wanaonekana tu wapo wapo wakuzalia wakuzaa nao, lakini sio wa kuwafurahia. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba mwanamke, unisikilize sana katika hili, usifanye upumbavu. Chakula kwanza analeta mwenyewe mume wako huyo. Unaweza ukasema sina hiki, akakupa hela ukaenda. Sasa anakupa hela, unasema hicho kitu sijakikuta. Unampikia vitu ambavyo havipendi au kwa afya yake sio sahihi. Kwa kweli kwa sasa hivi kuna haja ya kuangalia kula kwa utamaduni mzuri. Ndugu zetu hasa Wayahudi inaonekana wana kanuni nzuri za milo sana, namna ya kunawa anapokula chakula yalikuwa kama ni sheria za kawaida, lakini yalikuwa na maana yake. Wanakula vizuri. Mwanamke asipoelimika akapika tu kwamba maadamu anapika kitu chochote chakula, ndio kuangamiza afya ya wanaume, ndio kuangamiza afya ya familia. Lakini chakula kiangaliwe. Mwanamke anza sasa hivi, hata kama hukusoma shule, anza kufuatilia namna gani ya chakula, chakula gani kinatakiwa kizidi kuliko kingine. Labda chakula cha wanga au tusije mboga mboga, nini kizidi kuliko kingine. Na hivi sasa hivi kila kitu kimeandikwa kwenye vitabu, kwenye mitandao, unaweza ukapata kwa utaalamu huo. Lakini kwa ujumla nataka nikueleze kwamba mlo wako uwe unaoweza kuleta afya na unaweza kufurahisha. Sio kwamba kufurahisha tu kwa utamu, lakini ndicho anachokihitaji. Mwingine anaweka tu machumvi mengi ili kusudi hata kama ilikuwa kibaya basi kiwe nani. Lakini chumvi wakati fulani wengine hawahitaji. Lazima ujue kwamba huyo anahitaji chumvi yako. Lakini pengine unapomuuliza mwanamke, unapoulizwa kwamba alo, hiki chakula kikoje, unasema kwa hiyo unauliza hata kuuliza, wewe shughuli kipo hata hicho. Usijibu kama hivyo. Atakula, lakini moyoni atakuwa anavujia damu. Moyoni atakuwa anakula huku anavuja damu. Kwa hiyo sasa ndio hiyo unakuta kuna mwingiliano, mtu wa mawazo si nini. Shida ni kwamba hata ule mfumo wa maisha yetu umekuwa wa kujizira sana. Watu wameshajizira, wanasema lolote na wanafanya lolote kwenye ndoa. Lakini kumbuka yule mzee alikuwa amewiwa sana kwamba siku hiyo ale kitu fulani kizuri ili atamke neno. Kuna wakati fulani huwa nafurahi sana, utakuta watu wanasema au labda kuna mkutano hivi, mmekula chakula, ndipo mtu mmoja anateuliwa aseme, anasema waite akina mama waliopika hiki chakula. Analetwa pale, anasema akina mama, chakula hiki kizuri mpaka yani tulitamani hata kuongeza ongeza kwa kweli, mbarikiwe sana. Wakina mama wale wanafurahi, wanapiga na makofi, wanasema asante sana. Labda ni mchungaji anashukuru au mzee wa kanisa, pengine askofu, wanafurahi sana. Sasa hao hao sasa nenda wanakopika nyumbani kwao, hao hao waliokuwa wanapika vizuri kule kwenye mkutano, au waliokaribisha vizuri na maji yamechemshwa vizuri kabisa, mume wake hachemshiwi maji wala lakini hachemshiwi maji wala hakaribishwi wala haambiwi karibu.
Anakula tu, lakini maana yake kwa lugha nyingine hao hao wakina mama wa kanisa ambao wanapika vizuri huko na wanakaribisha vizuri sana, anapiga magoti, anatabasamu kwa mme wake, anaona mpaka anaweka kiburi, hawezi kumfanyia hayo, anasema nimfanyie nini nani huyo? Sasa we mama, kwa nini usifanye hivyo? Wala hutakufa. Kiburi hakiwezi kujenga. Hicho ndio kiburi sasa ambacho ndicho kinabomoa nyumba. Kumbe mna uwezo kabisa, mnaweza kabisa kupiga magoti, mnaweza kabisa kupiga vizuri, kupika chakula vizuri, alafu mkauliza hivi, anayekuja anakulaga chumvi nyingi, au anayekuja anapendelea sukari, anayekuja huyo mgeni huwa anatumia mafuta. Sasa huyo mgeni atakula na ataondoka. Mume wako ni wa kuishi naye milele. Sawa. Lakini pia akina mama, angalieni, wakati fulani mkiwa na watoto wamekuwa, mnaanza kutokujali waume zenu. Hasa ukiwa na mtoto wa kiume au anapata na kazi huko, mnaanza kutokujali waume zenu, mkijua kabisa wapo watakaotulea, mbona yupo mtoto. Sasa huyo mtoto ujue hivyo hivyo ndivyo unavyompunguzia maisha. Anapochukua nafasi ya baba yake, unampa nafasi ya baba yake mtoto, na baba yake kule anaanza kuteseka kwa ajili ya mtoto. Akigundua, akianza kufikiri vibaya kwa ajili ya hilo, ujue huyo mtoto pia atafanyiwa vibaya na mke wake. Wewe si unajua huyo naye ataoa au ameoa. Hivyo hivyo unavyofanya hivyo hivyo ndivyo unavyompandia mabaya kwa mke wake, kwa sababu ni mwendelezo. Shetani ataingia hata kwa mke wa huyo mtoto wako. Hicho hiyo ya roho ulio nayo, usifikiri yeye mtoto wako mkamwana au aliyeolewa na mtoto wako hawezi kuwa nayo. Anayo hiyo hiyo, ila ni Mungu amemficha. Lakini ukianza kumtesa baba yake kwa sababu ya kwamba una watoto, hiyo unajisumbua mwenyewe. Hao watoto utawaletea shida na watapata laana ambayo ungejitahidi kuikwepa, ungeiepuka kwa maana ya kumheshimu baba yao. Baba yao akubariki, kwa sababu baba yao unapomfanyia mema, si unajua ndipo anasema ndipo libarikiwe tumbo lako. Hata kama hawezi kusema hivyo, anakuwa anasema kimoyomoyo kwamba ila mtoto mama huyu watoto wake wawe na baraka. Sasa unawahi kusikia kwamba nimeeleza kwamba wale waliokuwa wanakuwa na wanawake wengi, nakuta nasema hata vitoto vyako vitachukua upumbavu wako huo huo. Utakuwa nasema hivi vitoto vyako vinachukua upumbavu huo huo. Ili muelewe pia, utakuta mtu ameolewa, lakini utakuta wanasumbuana na mume wake, wanasumbuana na mume wake. Wakimleta mume anaruka anasema huo ni ujinga kwa mama yake. Mama yake naye ni mjinga hivyo hivyo. Ujinga wa mama yake kumbe amemwambukiza na mtoto. Kumbe sasa hiyo ujue kabisa unaleta laana wewe mwenyewe. Mwanamke, naomba mimi ninakusihi sana usije ukabomoa nyumba yako kwa mikono yako miwili na ukaacha mume wako akaanza kwenda kufanya upumbavu huko kwa wanawake kwa ajili ya kujiridhisha, hata kama amekuoa. Hivi unafikiri wale wanaooa wanawake wengi kweli kama unamtosha kabisa unaweza ukafanya mpaka aenda oe mwanamke mwingine kweli? Hata kama hana hofu ya Mungu, lakini ile kukuhurumia hawezi kufanya hivyo. Mimi nakwambia hasa wale walio na dini ya Kikristo, unakuta alikuwa anasali vizuri, wanasema ha, yule mbona alishaoa. Na Wakristo siku hizi ni wajanja, ni wasihi msije mkafanya hivyo, msifanye hivyo. Anaona kwamba nikioa mwanamke mwingine dini yangu inakataa. Kumbe anaweza kawa alishamjengea nyumba pembeni, alafu huko anapeleka mahitaji yote na watoto wanasomaga huko. Mnafikiri yule mtoto huyo mama huwa anazaaga bila mume, ana watoto wengi, ana watoto watatu bila mume jamani. Alafu watoto wale wanafanana, wanazaliwa na mtoto na baba mmoja. Walishaapiana kwamba usije ukanitaje, ni mwanamume wako analea wale watoto pale, wale ni watoto wa mume wako wale. Utashangaa siku anakufa anaanza kusema na hawa ni watoto wake. Utalia mpaka hautaamini macho yako. Lakini mkamate mume wako kwa matendo mema, mkamate mume wako kwa kusema vizuri, mkamate mke wako kwa kumpenda, mkamate mume wako kwa kumfanyia utiifu. Kumbuka Biblia katika Mithali sura ya 6 mstari wa 32 mpaka 33 inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha la kuvunjiwa heshima. Mungu akusaidie mpendwa unayenisikiliza, na endapo unafungua redio yako na huku tunafikia mwisho wa kipindi hiki, nikusihi sana kwamba umebahatika kuwa na ndoa, Mungu amekujalia kupata ndoa hiyo, itunze, Tunza nyumba yako, usiache ikabomoka. Shika kwa mikono yako yote kuijenga mwanamke. Na wewe baba, endeleza kujenga nyumba yako. Penda mke wako, huyo ni kivuli chako, ni kivuli cha kufichama wakati wa jua kali. Hakuna na mbadala. Ukianza kufikiria watu wengine, Mungu hakupanga hivyo. Mungu aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo usipoteze matumaini haya. Kumbuka Mungu amekuheshimu na kukupa mke wako huyo, na Mungu amekuheshimu na kukupa mume wako huyo. Kama ulikuwa unamdharau, kama ulikuwa unamfanyia mabaya, anza kidogo kidogo sasa kuacha. Omba sala hii pamoja na mimi. Bwana Mungu, unisamehe kwa kuwa sikutimiza wajibu wangu kwenye ndoa hii. Na mimi sikujua wajibu wangu, lakini sasa ninajua kwamba mimi kama mke ni kumtii na kumheshimu mume wangu, na mimi kama mume ni kumpenda na kumhurumia mke wangu. Naomba Bwana unisamehe. Nisamehe na unifutie yote ambayo sikutimiza wajibu wangu huko nyuma. Ikiwa unapenda kuwasiliana na mimi, basi napatikana kwa namba 0768 311 882. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale.